Video ambayo ina trend mtandaoni ni video ambayo inamwonyesha rais mteule wa Marekani, rais wa Marekani Trump, akisema ya kwamba atakapoanza mambo yake, atakapoanza utawala wake kwenye nchi hiyo ya Marekani, hatoruhusu jinsia yoyote zaidi ya jinsia ya kike na ya kiume. Yaani kwa kifupi, jinsia ambazo zitatambulika Marekani chini ya utawala wake yeye Trump utakuwa ni jinsia ya kike na jinsia ya kiume tu. Hivyo wale wote ambao wamebadili jinsia wajiandae kisaikolojia. Hiyo ni kauli ambayo Trump alikuwa anaisema wakati yupo kwenye mkutano na wanachama wa chama chake, lakini pia wa Marekani kwa ujumla, akiwa live on TV na kusema ya kwamba atafanya hivyo siku ya kwanza ambapo atakapoingia madarakani. Donald Trump ni rais ambaye amekuwa akipinga sana ishu ya kubadilisha jinsia, ishu ya mashoga nchini Marekani, na wakati anaomba kura kwenye kampeni zake kabla ya kuchaguliwa alikuwa akiitumia hiyo kama moja ya sera wapo ya kwamba hataki kuona jinsia nyingine yoyote zaidi ya kike na ya kiume, kwa sababu anaamini watoto wadogo ambao wapo Marekani hivi sasa wanabadilishwa jinsia, na ni kitu ambacho kwa upande wake yeye anaona hakiko sawa kabisa. Hivyo alikuwa anaongea na wanachama wake na akawa anauliza, je, hii kazi nianze lini? Siku ya kwanza, siku ya pili au siku ya tatu? Na mashabiki zake, wanachama wake na Wamarekani kwa ujumla ambao wanakubaliana na hoja hii wameonekana wakitoa shangwe, wakipiga shangwe kubwa sana kusupport, lakini pia kutaka kuona Trump akifanya mabadiliko hayo kwenye nchi yao ya Marekani. Amesema ya kwamba atatoa transgender wote, yani anamaanisha kwamba atatoa watu wote ambao wamebadilisha jinsia ambao wapo shuleni kuanzia ngazi ya chekechea mpaka high school. Umeona? Lakini pia amesema atafanya hivyo kwenye jeshi la Marekani. Kama kuna mtu yoyote ambaye amebadilisha jinsia kwenye jeshi la Marekani, na yeye pia ajiandae kisaikolojia. Lakini pia amesema ya kwamba transgender wote ambao wapo kwenye michezo ya kike, yani mwanaume ambaye alibadilisha jinsia kuwa mwanamke na mtu huyu ana participate kwenye michezo ambayo ni special kwa ajili ya wanawake, basi na yeye huko pia atatolewa, either iwe boxing, swimming, kokote kule. Kama wewe ni transgender ambaye uko Marekani na una participate kwenye michezo ambayo ni ya kike tu, basi Trump atakapoingia kwenye madaraka yake, naye pia jiandae kisaikolojia. Mashabiki wa Trump wamefurahi sana na usemi huo, lakini pia Trump, moja kati ya sera ambayo alikuwa anaitumia sana ni kusimamisha vita kati ya Ukraine na Urusi, kwa sababu alisema kwamba Marekani wana uwezo wa kusimamisha vita hiyo, lakini hawajachagua kufanya hivyo. Hivyo yeye atakapoingia na kuwa rais wa nchi hiyo atasimamisha vita hiyo na kutokuwa na amani duniani. Dondosha komenti yako hapo niambie, je, na wewe pia unamsupport Trump ya kwamba atakapoingia madarakani atambue jinsia mbili tu ambayo ni ya kike na ya kiume, na wale wote transgender ambao wanashiriki kwenye michezo ambayo hawakutakiwa kushiriki nao pia watolewe. Usisahau kusubscribe, kulike, kufollow na kushare Funga TV ili uweze kuwa wa kwanza kupata habari za burudani, michezo na maisha kutoka nje na ndani ya Tanzania.